Haleluya! Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na leo ni such a beautiful Wednesday ambayo kwenye maombi ya namaliza na vyangu leo tutakuwa tuko kwenye siku ya uponyaji. Uponyaji ambao tunaombea uponyaji wa aina mbalimbali au uponyaji wa vitu mbalimbali, na leo kwenye hii segment tutaenda kuomba uponyaji wa watoto. Na kati ya kitu cha msingi sana ambacho hatutakiwi kukisahau, iwe watoto bado hawajaja, iwe wapo ni wadogo au ni wakubwa, ni kuacha kuwaombea watoto. A baby will always remain to be a baby to you. Kama ni mama ambaye una mtoto wako na unasema haya maombi yatakuwa ni wale watoto wachanga, hapana. Ni ya kila mtu ambaye wewe anakuita mama. Kwa hiyo hata mimi nina watoto wangu wengine ambao ni wa kiroho and I'm responsible to pray for them. Neno la Mungu linasema, tazama watoto ni urithi wa Bwana. Na matunda ya tumbo ni thawabu yake. Maana yake watoto wanakuwaga ni urithi, lakini pia ni thawabu. Tuna maombi mengi sana ambayo tumewaombea wamama ambao hawana nini? Hawana watoto. Lakini kwa sisi ambao Mungu ameshatupa neema ya kuwa na watoto, tunapaswa kujivunia watoto wetu, tunapaswa kuwaunga mkono na tunapaswa pia kuwaombea. Tunakaa kwenye dunia ambayo dhambi na uovu vimeonekana ni vitu vya kawaida sana, na imeonekana kama ni vitu ambavyo hatuwezi kuvishinda. Lakini leo nataka tuende mbele za Mungu, tukamwambie Mungu neno kwa ajili ya watoto wetu, tukamwambie Mungu kwa ajili ya afya zao, tukamwambie hata kwa ajili ya wale ambao ni wachanga kabisa, tukamwambie hata kwa ajili ya wale wengine ambao hata bado hawajazaliwa, ili Mungu ahakikishe wanapozaliwa duniani au wale ambao wapo, hata wale ambao ni wakubwa, kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa na ambavyo yeye Mungu anakuwa amekipanga. Kabla ya kufanya lolote, kama una mtoto wako ambaye ni mkubwa, unaweza ukasikiliza naye haya maombi, lakini kama una mtoto mdogo, unaweza ukamwekea akiwa amelala, au wewe unaweza ukasimama kwa niaba yake ukawaombea watoto wako. Lakini cha msingi na kikubwa kuliko vyote ni maombi yafanyeje? Yafanyike. Sasa nataka tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wote ambao labda wamezaliwa nje ya ndoa au wamezaliwa kwenye mazingira ambayo sio sahihi, ambapo Mungu akitazama anaona haoni sababu ya kuwasaidia. Lakini tutakapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya toba, basi mkono wake na nguvu zake na mamlaka yake vitakuwa pamoja na sisi. Kaa sehemu ambayo ni nzuri kabisa. Kama uko na watoto wako, waweke watoto wako hapo, tuendelee kuomba, kwa sababu the moment nitaanza kuomba, miracles will start to happen. Wataanza kupona, magonjwa yataondoka, mashetani yatawaachia, uchawi utawaachia, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa kabisa. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto na mzazi ambaye anasikiliza Bwana maombi haya. Asante kwa sababu tunajua wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu tunajua wewe ni Mungu unayesamehe. Asante kwa sababu tunajua wewe ni Mungu unayerehemu. Nasi e Bwana tunakuja mbele zako tena tukiomba toba kwa ajili ya kila mtoto aliyezaliwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa yamepangwa ndani ya ndoa, au hata kama ni kwenye ndoa, labda kuna kitu ambacho mzazi alikifanya na mtoto huyo sio halali wa ndani ya ndoa. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunaomba usamehe. Bwana Yesu tunaomba urehemu. Chochote ambacho kimefanywa kwenye maisha ya mtoto na kinafanya ukitaka kumsaidia hauwezi, Bwana tunaomba usamehe, Bwana tunaomba urehemu. Na siku hii ya leo tunapoenda kuanza kuomba maombi yetu, e Bwana, juu ya watoto wetu, tangia wale ambao hawajazaliwa mpaka wale ambao ni wakubwa kabisa, uwepo wako, nguvu zako, moto wako vikawe katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka ya kwamba Bwana, tutakapoenda kusema haya maombi, tutakapoenda kukemea nguvu za giza, tutakapoenda kusema vitu vyote ambavyo haviko sawa, vitatoka na vitaachia watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunawaleta watoto tukiwaombea ya kwamba wakujue wewe tangia wakiwa na umri mdogo, katika jina la Yesu Kristo. Timotheo 2:3-15 neno lako linasema ni jinsi ambavyo tangu utoto wako Umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukueleza kupokea wokovu na kumwamini Kristo Yesu. Bwana, leo tunawaweka watoto wetu wakfu wakiwa na umri mdogo, hata wale ambao wameshakuwa wakubwa na haya maombi hawakuyasikia, ya kwamba Bwana watakujua wewe. Neno lako linasema tukujue wewe ili tuwe na amani. Father, I speak that they will get to know you and they will have peace and understanding, divine understanding, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunawaombea kwamba wachukie dhambi. Neno lako linasema kwenye Zaburi 97 mstari wa 10 ya kwamba wale wanaompenda Bwana na wauchukie uovu, kwa maana yeye hulinda maisha ya waaminifu wake na kuwaokoa kutoka mikononi mwa muovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka ya kwamba watoto wako e Bwana hawatapenda dhambi, wataichukia, kwa sababu Bwana wanajua unawalinda waaminifu. Ninatamka hili neno ndani yao ya kwamba dhambi haitakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka ya kwamba watakuwa na mahusiano mema kati yao na watu wengine. Neno lako linasema kwenye Danieli 6 mstari wa 3 ya kwamba Danieli alijidhihirisha mwenyewe miongoni mwa wasimamizi na maliwali kwa sifa zake za kipekee. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka watakuwa na mahusiano na watu wengine yatakayokuwa ya kipekee, yatakayokuwa na faida, yatakayokuwa ya maana. In the mighty name of Jesus. Hawatakuwa na mahusiano mabovu na watu, hawatakuwa na lugha mbaya wakionana na watu, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana duniani umeweka mamlaka za aina mbalimbali. Ninatamka kwamba watoto wetu Bwana watatii mamlaka zilizo juu yao, watatii wazazi, watatii walimu, watatii makanisa, watatii serikali, sawa sawa na Warumi 13 mstari wa 1 ambao unasema kila mtu hana budi kutii serikali inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu na serikali zote zilizopo zimewekwa na Mungu. Ninatamka kwamba they shall not go against the rules and regulation in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ya kwamba Bwana utawasaidia, ya kwamba Bwana utawashika mkono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto Bwana, ya kwamba Mungu wawe na marafiki wema na waweze kuepuka marafiki wabaya. Neno lako linasema kwenye Mithali 1 mstari wa 10, mwanangu, kama wenye dhambi wakikushawishi usikubaliane nao. Mungu, ninawakabidhi watoto wote mikononi mwako, ya kwamba hakuna mwenye dhambi atakayewashawishi, hakuna mwenye dhambi atakayewaambia maneno e Bwana yanayoonekana yanapendeza nao akakubaliana naye. Ninamtenga na kila maneno ya uovu, ninamtenga na kila marafiki wa uovu, ninamtenga na kila vitu vya uovu, ninamtenga na kila yule mtu ambaye amekusudia kumharibia katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wana marafiki tayari wabaya, ninawatenga nao in the mighty name of Jesus. Hata wale ambao wana marafiki ambao wanajua kabisa wana tabia chafu, lakini wao wenyewe wanashindwa kutoka, ninakata hiyo bond kwenye ulimwengu wa roho in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, ninawaleta watoto nikitamka ya kwamba wataanza kujifunza kujitoa kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watanyenyekea chini ya mkono wako e Bwana, ili waweze kumpinga shetani as they are growing up, as they have grown. Mungu, ninatamka ya kwamba katika level yoyote waliopo, iwe ni wadogo au ni wakati au ni wakubwa, sawasawa na Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, neno lako linasema, kwa hiyo jinyenyekezeni kwa Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ninatamka ya kwamba watoto wetu Bwana watakupenda wewe, watakukaribia wewe in the mighty name of Jesus. Chochote e Bwana ambacho kinataka kuwazuia wasikukaribie wewe, ninakikataa kuanzia sasa, ninakikataa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikileta vichwa vya kila mtoto, kichwa cha kila mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Raba shinda brede bohoya. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba watoto wako watajaa hekima kwenye vichwa vyao, watajaa ufahamu kwenye vichwa vyao, watajaa bidii kwenye vichwa vyao. Neno lako linasema kwenye Mithali 2 mstari wa 1 mpaka wa 6 ya kwamba kama mwanangu, mwanangu, ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, ukitega sikio na kunisikiliza hekima, ukuisikiliza hekima, ukiuelekeza moyo wako upate ufahamu, ndipo utakapofahamu Kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka ya kwamba kwenye kichwa chake kutajaa maarifa yako, atapenda maarifa yako, atapenda kukutumikia wewe, atapenda kukaa kwenye field ambayo umemuitia. Ubongo wake wa mbele na usikie, ubongo wake wa kati na usikie, ugonjwa wake, ubongo wake wa nyuma na usikie. Kila ugonjwa unaokaa kwenye akili, iwe ni autism, in the mighty name of Jesus, achia mfumo wake mzima wa akili. Iandariama shita ba, iwe ni OCD, achia mfumo wake mzima wa akili katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote, hata wale ambao wanaonekana wana ukichaa, hata wale wanaonekana wana utindio wa ubongo, ninakataa hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa kila uvimbe ulioko kwenye kichwa, ninakataa vichwa vilivyojaa maji na kausha hayo maji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila muundo mbaya wa kichwa cha mtoto, awe ni mchanga, ninamtengeneza mbele vizuri, ninamtengeneza nyuma vizuri. Kila vichwa ambavyo ni virefu na viweka sawa, kila vichwa ambavyo ni vikubwa na viweka sawa, kila vichwa ambavyo vilikuwa vinaonekana vilegevu na viweka sawa katika jina la Yesu Kristo. Kichwa chake, chochote kilichoko kwenye kichwa chake, iwe ni ubongo, iwe ni nywele, iwe ni chochote, natamka uzima in the mighty name of Jesus. Baba, nakuja nikileta macho ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linaongea kwa habari ya Hawa ya kwamba alipoona lile tunda linatamanika, manake macho yake ndo aliona, na kwa macho yake akashawishika akala, sawa na ambavyo nafsi yake ilikuwa inatamani. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakumbuka neno lako linaongea habari ya Daudi aliyemuona yule mwanamke anayetamanisha, hakujali kwamba alikuwa ni mke wa mtu, akamchukua akalala naye. In the mighty name of Jesus. Neno lako linasema kwa Ayubu alisema, nimefanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumtazama mwanamke? Nami leo Mungu naleta macho ya watoto wetu in the mighty name of Jesus, ya kwamba watatazama na kuangalia mambo yaliyo mema. Kila picha za ngono, kila ubaya, kila uongo ambao unatokana na kuangalia, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninaukataa kuanzia sasa, ninaukataa kuanzia sasa. Ninatamka ya kwamba macho yake yatatazama mambo mema, macho yake yatatazama mambo mazuri, macho yake yatatazama vitu vyenye fadhila, macho yake yataona wema wa Bwana in the mighty name of Jesus. Na kila macho ambayo alikuwa anaona vitu vibaya, yanaona makorokoro, yanaona uovu, yanaona vitendo vya kinyanyasaji, ninayafunga kuanzia sasa. Na kila magonjwa ambayo yamekaa kwenye macho yao, ninatamka kauka kuanzia sasa hivi, iwe ni ndani ya kope, iwe ni ndani ya jicho, iwe ni kwenye kope, iwe ni ukungu, iwe ni presha ya macho, iwe ni ugonjwa wa macho ya kurithi unaomfanya mtoto huyo avae miwani, in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa ambayo yamekaa kwenye macho ninayakataa katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuanzia sasa macho yao ni mazima in the mighty name of Jesus. Mungu, nakuja nikileta masikio ya watoto wako, nikitamka ya kwamba watakuwa wepesi kusikia na watakuwa wepesi kuelewa katika jina la Yesu. Masikio yao yatasikiliza maagizo katika jina la Yesu Kristo. Masikio yao yatasikiliza neno lako in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba watoto wawe wasikivu, ninatamka ya kwamba wawe watii. Neno lako linasema, e Bwana, kwenye Mithali 8 mstari wa 32 na kuendelea, ya kwamba mwanangu nisikilize sasa, maana ni heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiyakatae. Baba, masikio yao yatasikia hekima, masikio yao yatasikia hekima in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nakataa kila magonjwa yanayobanana na hayo masikio. Ninaona kuna mtu kama una upele, ule ugonjwa wa ngozi ambao umekaa kama upele kwenye masikio, ninaukausha kuanzia sasa. Kila masikio yaliyotolewa kwenye matambiko, yalikatwa masikio ya mbuzi akasimama kwa niaba ya masikio yako, ninayakataa kuanzia sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yote ya nta, masikio kuuma, wadudu kuingia, katika jina la Yesu. Kiziwi, kila uziwi, kila uziwi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Kataa. Natamka uzima kwenye sikio nje na ndani. Natamka uzima kwenye sikio nje na ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya vinywa vya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwenye Zaburi 34 mstari wa 13 ya kwamba uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako isinene hila. Mungu, ninaweka wakfu vinywa vyao ya kwamba watatamka maneno yasiyo mabaya, hawatakuwa na uongo kwenye vinywa vyao, lakini maneno yao Bwana yatapata kibali mbele zako, yatapata kibali mbele za watu wengine, yatawanufaisha wale wanaosikiliza katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka magonjwa pia yote yaliyokaa kwenye kinywa yanatoka kuanzia sasa. Ninamwona mtu una kansa ya midomo inaondoka, hiyo kansa inaondoka na hiyo midomo inaanza kukauka na kukaa sawa. Mwingine ninaona una kidonda, mwingine unapasuka umpembeni, mtoto unapasuka umpembeni, nakataa hiyo hali ya kupasuka. Kila ulimi natamka umeponywa, kila meno natamka yameponywa, kila fizi natamka zimeponywa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa ambao utaendelea kukaa kwenye hicho kinywa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu, naleta moyo wa huyo mtoto. Neno lako linasema kwenye Mithali 15 mstari wa 13 ya kwamba moyo wa furaha huchangamsha uso, bali huzuni ya moyo huponda. Baba, sijui ni kwa nini mwingine moyo wake unauma katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ni kwa sababu hajakaa na wazazi, mwingine ni kwa sababu anaona ameteswa. In the mighty name of Jesus. Mungu, ninatamka ya kwamba mioyo yao itajaa pumziko lako. Ninatamka ya kwamba mioyo yao itajaa changamko lako. Ninatamka ya kwamba mioyo yao itajaa zaburi yako katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yao itajaa maarifa yako e Bwana. Chochote chenye ugonjwa wa kufisha ninatamka kwamba kitaingia kwenye huo moyo. Nakataa magonjwa yote yanayokaa kwenye moyo wake, iwe ni moyo kutanuka, ninakausha katika jina la Yesu. Iwe ni moyo kusinyaa, ninakausha katika jina la Yesu. Iwe ni moyo ugonjwa umekaa chembe ya moyo kwa mtoto, ninakataa. Iwe anatakiwa wekewe pacemaker, ninakataa in the mighty name of Jesus. Natamka uzima kwenye moyo wake, natamka uzima kwenye moyo wake, natamka uzima kwenye moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mikono yao, na kama uko na watoto wako ambie wanyooshe mikono, waipeleke mikono, wanyoshe mikono kuangalia mbele au kwenye hicho chombo ambacho wanasikilizia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatakasa mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwenye Torati 28 mstari wa 8 ya kwamba utaiamuru baraka ije juu ya ghala zetu, mambo yote utakayotia mkono wako kuyafanya. Mungu, nami ninatamka watoto wote, e Bwana, mikono yao inatakasika na baraka zitaambatana na hiyo mikono in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba mikono yake itakuwa salama na kila magonjwa ambayo yako kwenye mikono, iwe ni fungus za kwenye vidole, in the mighty name of Jesus, iwe ni kansa imekaa kwenye mikono, nasikia ganzi, kuna mtoto ambaye unaumwa ganzi, you are being healed right now. Iwe ni kucha, kuna mwingine anakula kucha mpaka unajua hizi ni nguvu za giza, hiyo hali itoke. Kila mtoto anayenyonya kidole na sio sawa, katika jina la Yesu, hiyo hali ya kunyonya kidole itoke. Ninamwona mama umehangaika mpaka kumpaka mtoto pilipili lakini haachi, ninatamka anaacha kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Magamba yote yaliyowekwa juu ya mikono ya kwamba huyo mtoto atapoteza pesa, ya kwamba huyo mtoto hatashika chochote kikashikika, ninatamka ya kwamba wale watoto ambao ni wakubwa kidogo na wanaenda shule wataandika kwa mikono yao na watafanikiwa, wataandika kwa mikono yao na watafanikiwa. Hakutakuwa na laana tena kwenye mikono yao, hakutakuwa na magonjwa tena kwenye mikono yao. Baba, naleta miguu. Neno lako linasema kwenye Zaburi 1 mstari wa 1 ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio wake, maana miguu ndio huwa inaenda. Natamka ya kwamba miguu yao wasitembee kwenye njia mbaya katika jina la Yesu, wasiambatane na waovu kuelekea kwenye upotevu katika jina la Yesu Kristo, lakini waambatane na wenye hekima, e Bwana, waambatane na wao waje kuwa na hekima katika jina la Yesu. Miguu yao isiwapeleke kijiweni, miguu yao isiwapeleke sehemu yenye addiction, miguu yao isiwapeleke kwenye uzinzi, lakini miguu yao iwapeleke nyumbani mwa Bwana. Miguu yako iwapeleke kufanya kazi ambazo ni legal, e Bwana, katika jina la Yesu. Natamka ya kwamba hatua zake zitaimarishwa na Bwana, zitaimarishwa na wewe. Hata akijikwaa, e Bwana, umshike mkono na kumtegemeza in the mighty name of Jesus. Mungu, nakuja nikileta private parties zao.
Watoto wote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka ya kwamba hakutakuwa na molestation in the mighty name of Jesus. Na kila mtoto ambaye amewahi kuwa abused, ninatamka uzima, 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 uzima kwenye maumbile yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima kwenye maumbile yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatamka ya kwamba wale wote ambao wanamsubiria akue ili wamolest, ninakataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wale watu wote ambao wanasubiria ili washike private parts zake, ninaikata hiyo mikono ya kipepo in the mighty name of Jesus. Maana huo mwili Bwana ni hekalu lako, sawa sawa na Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15 na kuendelea. Ninatamka ya kwamba katika kuzaliwa kwa hao watoto na kukua kwao hakutakuwa na lesbianism, hakutakuwa na homosexuality, hakutakuwa na mabisexual in the mighty name of Jesus. Hakutakuwa na magay. Roho zote chafu za gayism ninazikataa kuanzia sasa. Vimelea vyote vya kike kwa watoto wa kiume ninavikataa kuanzia sasa. Vimelea vyote vya kiume kwa watoto wa kike ninavikataa kuanzia sasa. Ninatangaza mwanzo mpya kwenye miili yao. Natangaza kila kitu kitaenda sawa. Homoni za kike zitakuwa za kike, homoni za kiume zitakuwa za kiume, na hata wale wengine ambao wamejiingiza kwenye hivyo vitendo, e Bwana, katika jina la Yesu ninakataa kuanzia sasa. Ninakata hizo feelings, ninakata hiyo kiu katika jina la Yesu. Ninamwona mtoto mwingine ambaye sio tu anahusika na homosexuality, lakini pia anakunywa pombe. Ninakutenga na hiyo pombe kuanzia sasa. Ninakata hiyo kiu kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaombea watoto wote wadogo wanaozidi kukua, ili ya kwamba Bwana utawakutanisha na wenzi wao walio sahihi. Chochote ambacho shetani amepanga kukifanya kwa wenzi wao hata wapata kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nakuja nikiomba kinyume na kila magonjwa ambayo pia sijayataja na mengine naweza nikayakataa nikashindwa kuyataja, ninayakataa in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yaliyoko kwenye damu ninakausha pressure, ninakausha HIV, ninakausha sukari in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yaliyoko kwenye ngozi yote kauka kuanzia sasa, kauka kuanzia sasa, kauka kuanzia sasa. Ninamwona mtoto mmoja ambaye kama ana utapia mlo halafu amerojeka sana mpaka madaktari wamesema arudi nyumbani anangoja kufa. Ninatamka kwamba mtoto haufi, utaishi, ulitumikie kusudi la Bwana. Nasema haufi. Natamka hiyo mifupa yako inayokuuma ipone kuanzia sasa. Hiyo mifupa ipone. Ninavyoongea, kama unanisikiliza wewe mtoto, utasikia mifupa yako kama inalia kaka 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 kaka. Na ruhusu malaika waje watengeneze hiyo mifupa ikae sawa. Kila arthritis kwa ndani ya mwili wa mtoto, kila chochote, huwa wanasema hayo ni magonjwa ya wazee, lakini sasa hivi anaenda mpaka kwa watoto wadogo. Ninaikausha kuanzia sasa. Kila bawasiri, namuona mtoto ana bawasiri ambayo imechomoza kabisa, ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtoto mwingine ambaye ulipata kidonda kidogo lakini hakiponi, nakausha hicho kidonda kwenye hicho kidole in the mighty name. Mwingine namuona ana kidonda kwenye makalio, nakausha hicho kidonda. Mwingine ana kidonda kwenye mapaja, nakausha hicho kidonda. Kila kidonda kilichoko kwenye mwili wako kinakauka. HIV inakauka, HIV inakauka. Wale watoto wote wasiolala usiku, ninatamka wataanza kulala masaa ya kulala na wataamka masaa ya kuamka, sawa sawa na ratiba ambayo mama zao wanapanga, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wote ambao wamekuwa abused, e Bwana, natengeneza maumbile yao katika jina la Yesu Kristo. Watoto wote ambao wamepigwa, ninaona mtoto mmoja akiwa anapigwa na mua na hicho kitu kimeathiri macho yake na kimeathiri moyo wake, anashindwa kupendana na watu wengine kwa sababu anafikiri hiyo ni tabia ya kila mzazi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka ya kwamba unapona. Na ndani yangu nasikia adaptation, adaptation, adopt, adopt. Nasikia mtoto anaomba, Mungu ninaomba unisaidie niwe adopted. Ninatamka ya kwamba you will be adopted. You will be adopted. Na utapata familia ambayo ni nzuri, na hiyo process itafanyika kirahisi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wote wanaokaa kwenye vituo, Bwana, ninawaombea na ninawafunika kwa damu yako. Watoto wote Ambao bado hawana pa kulala, wanalala mtaani, malaika zako Bwana wawalinde, malaika zako wawachunge na wawatafutie sehemu ya kukaa. E Bwana, wewe unayefanyia watu hema, uwafanyie na wao hema. Watoto wote ambao hawana uhakika wa kula, e Bwana, ninatamka ya kwamba ukawape kula chakula asubuhi, ukawape mchana, ukawape na jioni, katika jina la Yesu. Watoto wote walioingia kwenye kuvuta bangi na madawa ya kulevya, ninakausha hiyo addiction in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninamwona mtoto mwingine ana addiction ya kula mkaa, nakausha hiyo kiu. Mwingine anakula mchele, nakausha hiyo kiu katika jina la Yesu Kristo. Na watoto wote ambao wanatumika kichawi, unajua au haujui, ninatangaza popote ulipo kwenye ulimwengu wa roho, hili neno lije kwako leo, hili neno lije kwako leo. Wewe mtoto ambaye unatumika kichawi, wanakutumia kuua watu, wanakutumia kuloga watu, wanakutumia kuumiza watu, ninatamka popote unaposikia sauti hii, ninakutoa kwenye hayo mashimo, ninakutoa kwenye huo msitu, ninakutoa kwenye hayo magereza. Wengine wanakaa na watoto lakini kumbe sio watoto wao, watoto wao wanatumika kichawi. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka popote ulipo, rudi kuanzia sasa, rudi kuanzia sasa, rudi kuanzia sasa. Wengine waga wanashangaa muda wa kulala, kuna mtu anakuja anawachukua. Ninakukata nao watu wanaokuchukua katika jina la Yesu. Wengine ni uchawi ambao uko ndani ya familia, kwa familia nzima wanafanya uchawi. Kila mtoto kwenye hiyo familia ninamkataa, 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 ninamkata katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ya kwamba hakutakuwa na mahusiano kati ya mchawi kiongozi na huyo mtoto, maana huyo mtoto ni wa Bwana na ninamrudisha kwa Bwana katika jina la Yesu. Hata wale ambao waga wanachukuliwa kwa njia ya ndoto, unashangaa tu muda ukifika unaondoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, ninakataa hiyo hali juu yako, ninakataa hiyo hali juu yako. Natamka ya kwamba uzao huu na kizazi hichi cha watoto kimebarikiwa na Bwana. Popote walipofichwa ninawarudisha, hata walipotishiwa wasiseme, ninaweka makaa kwenye midomo yao yaunguze kuogopa na midomo yao iwe wazi. Naona wengine wakiwa wamekatwa ulimi, ninaunganisha ulimi na ninaweka ulimi mpya. Mtoto popote ulipo, come out in the mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Na utakaporudi hautaenda kwenye hiyo njia tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto atakayesikiliza haya maombi. Asante kwa sababu Bwana watakuwa wakikujua wewe na watajua uliwafia msalabani, na wale wengine ambao wanatakiwa kuokoka, e Bwana, wataokoka katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watakukubali wewe na utakabidhi maisha yao. Nataka watoto wote mnaonisikiliza mseme haya maneno: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakabidhi maisha yangu, unilinde, nikutumikie wewe, nikae na wewe. Kuanzia sasa mimi sio wa shetani tena, ila mimi ni wa kwako. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza wewe pamoja na watoto wako. This is Minister Mocky.